Matumizi ya zile harakati za kiuchaguzi na agenda zikahama kabisa. Yaani ilikuwa mtu akikusikiliza anaweza kafikiri labda ni wagombea wa chama cha ushirika hivi, a corporate union au ni, kwa hiyo it was difficult to discern. Kwa hiyo sasa mimi nikawa na kipindi kifupi sana, nikasema nitawaelezaje watu wanielewe? Nikasema kwani object ya taasisi yetu iko wapi? Nikasema ni section 4. Nikasema sasa namna pekee ya kuwalazimisha watu ambao ni wanasheria na wasio wanasheria kurudi kwenye mstari, tuwe na kauli mbiu moja. Mtu akituuliza ilani yenu ni nini, tunawaambia section 4. Kwa hiyo mpango mkakati tunawaambia kwanza uko kwenye section 4. Kwa hiyo wewe focus, wewe ukituuliza utafanya nini, tunawaambia basi sisi tumjibu TLS section 4. Lakini siku hizi hata bodaboda anaweza akakwambia section 4 ya TLS ina kazi gani, anakwambia vizuri kabisa, na ni jambo ambalo taasisi zetu zinabidi ziangalie namna ya kuenenda. Lakini jambo lingine la muhimu, kwa nini tunakuwa na hizi strategic plan? Lakini wakati fulani zijitahidi kuangalia reality. Taasisi hizi sasa zimeanza kuwa kama taasisi zisizo za wenyewe, yaani hazina ule institutional ule mwendelezo wa kulinda ule utukufu au ukuu wa taasisi. Sasa hizi utawakuta senior lawyers wengi, senior advocates, they feel sidelined. Wanaona yani TLS inavyokwenda matukio yake, they are not part of it. Kwa hiyo we are no longer dealing with young lawyers. Yaani kama sasa hivi kuweka priority kwa young lawyer, it is a misguidance. Mtu anayekosekana kwenye TLS sasa hivi ni senior lawyers. Hata kwenye mikutano they don't feel being part of it. Hata kwenye program they don't feel part of it. Lakini sio kwa sababu wameamua tu, ni kwa sababu we have just blindly adapted a system where we think they are irrelevant. Lakini wakati wale ndio gist na msingi wa taasisi. Kwa kwenye strategic plan lazima tujialign mazingira kama hayo. Jambo lingine ni watu kufikiri hizi bar association, kwa sababu ndio nalisikia sana, wanafikiri bar association ni vikundi vya waasi who are here to devour the government, to hit the government, to terrorize the government. That's not the role of the bar association. It's wrong. Ndio maana mtu mwingine anaweza akakwambia, kwa nini mmepokea gari kwa serikali? Si bora mngeandika mradi mupewe na mashirika ya kumbe haelewi hata yale mashirika ya kimataifa ni kodi za wananchi wao. Kazi ya Bar Association iko very specific, clearly stipulated. Kwa hiyo ni wajibu wa serikali, tena sio kutoa gari moja. Mimi niwahi kumwambia sio kutoa gari, kuhakikisha shughuli zote za access to justice, rule of law, doc brief zinakuwa funded properly from the taxes zinazokusanya kwenye nchi. Leo tumeona juzi, mimi nimependa ile wagombea urais wamepewa magari mazuri sana yale kwa ajili ya kwenda kugombea. Sijaona mtu aliyekerwa sana, lakini ukisikia ile magari yanatakiwa yakatoe legal aid kupitia TLS, mtu anasema umekuwa compromised. Utakuwaje compromise kiongozi ambaye una object? Mimi sinasoma pale, natakiwa nifanye nini, natekeleza. Kwa hiyo strategic plan itusaidie kuvifanya taasisi zetu hizi kuwa relevant. Tuna mpango wa taifa wa maendeleo, dira ya taifa ya maendeleo. Tunaialign vipi na strategic plan yetu ili na sisi tutap resource hizo hizo, kwa sababu mahakama haikusanyi kodi, lakini ni serikali inasimamia shughuli za mahakama. Mahakama haiwezi kukamilika bila mawakili. Kwa nini sasa unamwambia wakili atumie pesa zake mfukoni kuhakikisha anatekeleza majukumu ambayo ni ya kisheria? Those are the things ambazo tunatakiwa tuziangalie, kwamba taasisi iangaliwe kama taasisi na majukumu yake ya umma. Kwa hiyo strategic plan zetu tunatarajia kwamba kwa Bar Association tuanze ku reflect Kwa mtazamo ambao ni chanya zaidi. Lakini na sisi wanachama, namna gani tunakuwa proactive kwenye mambo yanayotuhusu? Kwa sababu saa hizi tuna chapters, tuna zone ziko kule chini, zinafanyaje kazi? Lakini utakuta ni rahisi sana kupanga gala dinner kuliko kushughulikia uvunjaji wa haki za binadamu unaotokea kwenye maeneo ya chapters, kuliko kushughulikia masuala ya enforced disappearance kwenye maeneo ya chapter. Kwa hiyo ukikuta malalamiko, unakuta malalamiko ni ya budget ya gala dinner, sports and what, sports sijui na nini, yani vitu tofauti kwa, lakini those core objects we don't feel like it's our responsibility. Tunafikiri nani atafanya? Kwa hiyo chapter kuwepo kule, manake ni mtu akiiona chapter aione TLS mahali alipo. Kwa hiyo tunapozungumzia strategic plan yetu, tunatarajia kwamba itusaidie kuextend na kutizama mambo kama hayo, ili kama ni kuvutana kwenye resources kidogo, lakini ziwe zenye kugusa wajibu wetu wa msingi. Tuna masuala ya law reform na advocacy. Tusipokuwa na network na mashirikiano mazuri na serikali, tutaendelea kuitwa bungeni at last point. Tunaitwaga mwishoni kwenye vile vikao ceremonial, yani unazungumza unakuta mwingine amesinzia, mwingine anakuangalia, lakini ameshamaliza hesabu. Lakini tukiwa na mashirikiano mazuri, maanake kunakuwa na njia ya kwanza mapema, na tunaweza tuka influence positively kwa maslahi ya taifa yetu mambo muhimu yanayohusu sheria, yanayohusu katiba, yanayohusu haki za binadamu kwenye nchi yetu. Kwa hiyo ninaamini kwamba wataalamu wetu watatusaidia ili tuweze kufanya, kwa sababu mimi ni president hapa TLS, lakini mambo mengi unayoona ninafanya ili yaende nayafanya kinyume cha sheria na kinyume cha kanuni. I want to swear. Kuna wakati nanyang'anya majukumu ya CEO, kuna wakati nanyang'anya majukumu ya GC, kuna wakati nanyang'anya majukumu ya AGM, alafu nasema nafanya. Na mtu akisema tutakuwajibisha, nasema mtaniwajibisha, lakini nitakuwa nimeisha fanya. Kwa hiyo bila ujeuri hapa president ufanye kitu chochote. Hapa utakuwa unakuja unafungua kikao, unafunga, unaondoka. Kwa hiyo mimi ni kwa sababu tu ya ujeuri tu, utakuta wakati fulani nafanya, naenda, nasema, naambiwa umekosa nidhamu, tutakuazimia kikao kijacho. Nasema sawa, lakini tatizo tutakuwa tumeshafanya. Lakini nia yetu ni kwamba tunawekaje hizi taasisi zetu ziweze kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi. Tusibebe mikoba au vyuo vikubwa, kwa sababu sometimes mtu akisikia president, TLS president, wanani mistake na rais wa nchi. They thought I have those powers. Yaani mtu anakuambia, kwa nini bunge linafanya hivi na rais wa TLS yupo? Na mtu anakugombeza. Kwa hiyo you make understanding kwamba that names connotate a certain power ambayo reality president wa TLS is not even a facilitator, is an spectator. Kwenye ukisoma sheria na kanuni, a president is not even a facilitator, is just a spectator. Yaani ni kama shabiki fulani ambaye anaingia na kupiga kelele, ila ujeuri tu ni wakati fulani unaweza ukashuka tu nikamtishia Mariamu na Mariamu akajua huyu kwa sababu ni mwanasiasa atanifanya kazi yangu iwe ngumu. Anamezea, anachukua majukumu yake siku mbili, baada ya siku ya tatu narudisha. Kwa hiyo we need a strategic plan ambayo itatusaidia kutengeneza mazingira ili tuweze kutenda, lakini kwa namna ambayo inatabirika, lakini yenye kutoa matokeo yenye tija na kutusaidia kuelekeza resources. Strategic plan ndio silaha pekee itakayotuwezesha kuona ni nuru katika uendeshaji wa taasisi. Kwa hiyo niwashukuru sana wenzetu kwa kazi kubwa mliofanya, na tumeshaanza kufanya, lakini tumeenda kwa jaji mkuu. Jaji mkuu ametusikiliza vizuri sana, na kuna mambo mengi hapo. Kwa mfano, lalamiko la mahakama ya mwanzo inayopeleka watu ndani. Mahakama ya mwanzo ulikuwa ukifikishwa tu pale umalizi nusu saa tayari uko loka, unasubiri siku 14 au labda uwe na chochote. Lakini jaji mkuu alitoa maelekezo, na yale maelekezo kwa sasa mahakama ya mwanzo hairuhusiwi kabisa kupeleka mtu mahabusu. Kwa hiyo mtu hata ajidhamini mwenyewe, wametoa maelekezo kategori. Na hii swala la bench bar, jaji mkuu saizi yuko ana develop Kanuni kabisa, liwe la kikanuni ili kuhakikisha kwamba linafanyika kwa ufanisi. Jambo lingine, conflicting decision, wote mliona jamani, si ndio? Siku hizi hatusomi tena kwenda mahakamani, yani ile hamu ya kusoma hauna, kwa sababu the decision were so unpredictable. Unaenda hivi na hizi authority, unajua nani alikwambia ni hivi, ni hivi. I have this, anakwambia ni hivi, na una namna. Kwa hiyo wengi seniors lawyers wanakwepa sana siku hizi kuapia, court of appeal, anajua labda I'm so occupied. Sio kwamba wako occupied hawataki pesa au hawataki kufanya kazi, ni kwa sababu hawataki kudhalilika. Lakini jaji mkuu amelipokea, amepokea maamuzi yote yale yanayoungana, wameshayachambua na ametuahidi kabla ya Desemba watakuwa wameshapanga hizo au majaji kwa ajili ya kushughulikia na kutatua tatizo lile. Kwa hiyo ni moja ya mambo tunayofanya kwenye ushirikiano. Juzi imetoka kuna maamuzi kama yale ya when you inapokuwa umefile kesi ni lini itachukuliwa kwamba tarehe umefile, uliolodge document au uliolipia. Amesema na yeye nadhani ndani ya wiki hii tutaanza kupokea hata. Amesema hilo analimaliza kikanuni yeye mwenyewe kutoa, kwa sababu lazima tutoe tafsiri sahihi inayoendana na kuaddress changamoto za ukweli. Kote huku ni ile teamwork, namna tunavyofanya, namna tunavyohusiana, kwa sababu yoyote yule anahitaji heshima, anahitaji kutambulika kwa nafasi yake. Kwa hiyo strategic plan hii natarajia ita address changamoto, lakini vile vile itajaribu kuutilize other instruments zingine ambazo zipo ili uwepo wetu kama TLS uwe wenye tija, sio tu kwa wanachama wetu bali kwa umma wa Watanzania na Afrika kwa ujumla. Asanteni, na ninatangaza kwamba tumefungua kikao chetu rasmi.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook.